Karibu tena ewe mwanafunzi, tuweze kukitambua lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Silvester Kisia. Leo hii acha tutambue vitenzi. Vitenzi ni maneno yanayosimamia kitendo. Kila kitenzi huwa na shina la kitenzi, yaani sehemu ndogo zaidi ya kitenzi ambayo ndiyo huwakilisha tendo hilo. Shina la kitenzi huambatanishwa na viambishi ili kutoa maana iliyokusudiwa kama vile mtendaji, mtendewa, wakati kitendo kinafanyika na pia kauli ya kitenzi hicho. Aina za vitenzi: vitenzi halisi, vitenzi visaidizi ongeza vitenzi vikuu, vitenzi vishirikishi, vitenzi sambamba, vitenzi halisi. Hivi ni vitenzi vinavyorejelea kitendo moja kwa moja. Vitenzi halisi vinapoambatanishwa na vitenzi vidogo katika sentensi huitwa vitenzi vikuu. Kwa mfano, soma, kula, sikiza. Mfano katika sentensi: Waziri Mwasimba aliwasili jana kutoka ng'ambo. Kawia atapika ama atapikia wageni. Funga mlango wa dirisha. Vitenzi visaidizi. Vitenzi visaidizi hutangulia vitenzi halisi, vitenzi vikuu katika sentensi ili kuleta maana iliyokusudiwa kulingana na wakati au hali. Kwa mfano, kuwa, ngali. Mfano katika sentensi: jua lilikuwa limewaka sana. Bi Safina angali analala. Vitenzi vishirikishi. Vitenzi vishirikishi hutumika kuelezea hali iliyopo au mazingira. Kuna aina mbili za vitenzi vishirikishi. Ya kwanza, vitenzi vishirikishi vipungufu. Havichukui viambishi vyovyote. Kwa mfano, ni, si, yu. Mfano katika sentensi: kaka yako ni mjanja sana. Pili, huyo si mtoto wangu. Tatu, paka wake yu hapa. Kitenzi cha pili, vitenzi vishirikishi vikamilifu. Huchukua viambishi vya nafsi au ngeli. Vitenzi hivi vinaweza kusimama peke yake na vinaweza kufuatiliwa na vitenzi vikuu. Kwa mfano, ndiye, ndiyo, ndipo. Mfano katika sentensi: Sanita ndiye mkurugenzi wa kampuni. Pili, huku ndiko kulikoibiwa. Muundo wa vitenzi. Kwa kuzingatia muundo wa vitenzi, tunaweza kuweka vitenzi katika aina zifuatazo: vitenzi vya silabi moja, vitenzi vya kigeni na vitenzi vya Kibantu. Vitenzi vya silabi moja. Hivi ni vitenzi vyenye silabi moja pekee ila kuleta maana kamili. Vitenzi hivi huambatanishwa na kiungo ku katika kauli ya kutenda. Kama vitenzi vingine, vitenzi vya silabi moja vinaweza kunyambuliwa. Kwa mfano, soma, kula, sikiza. Cha, kucha, jua linapochomoza asubuhi. Kwa mfano, kumekucha. Fa, kufa, kuacha kupumua, kupoteza uhai. Mfano, amekufa. Ja, kuja, fika mahali hapa. Kwa mfano, nimekuja. La, kula, kutia chakula mdomoni. Ana kula. Nya, kunya, kutoa mabaki ya chakula toka tumboni. Mtoto amekunya. Nywa, kunywa, kutia kinywaji kama vile maji au maziwa mdomoni. Nina kunywa uji. Pa, kupaa, kumkabidhi, kumpatia mtu kitu. Kwa mfano, amenipa pesa. Pwa, kupwa, kuja hadi pomoni. Kwa mfano, kisima kimekupwa maji. Twa, kutwa, jua linapozama magharibi Na usiku kuingia, kumekutwa, wa, kuwa. Kutokea katika hali au mahali fulani. Mfano, alikuwa. VITENZI vya kigeni. Hivi ni vitenzi vyenye asili kutoka kwa lugha nyingine badala ya Kibantu. Baadhi ya lugha hizo ni Kiarabu, Kizungu, Kireno, Kihispania na kadhalika. VITENZI hivi havifuatilii muundo wa kawaida wa vitenzi vya Kiswahili ambavyo huishia kwa sauti a. Badala yake vitenzi hivi huishia kwa sauti nyingine kama vile e, i, o na u. Kwa mfano, haribu, tubu, shukuru, salimu, thamini, amini, samehe, balehe. VITENZI vya Kibantu. Hivi ni vitenzi vyenye asili ya Kibantu na ambavyo huishia kwa sauti a. Kitengo hiki hujumuisha asilimia kubwa zaidi ya vitenzi vya Kiswahili. Kwa mfano, simama, shika, tembea, beba, soma, lia. Acha leo, ewe msikilizaji, ewe mwanafunzi, tuishie hapo. Nikirejea tutakuwa tunazungumzia moja kwa moja kuhusiana na vivumishi. Nifuatilie pale YouTube journalist Silvester Kisia, usubscribe, ulike na ucomment. Tuzidi kukitukuza lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Silvester Kisia.